Zitakuwa bayana siri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ewe Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote, Mola wa haki, unayestahiki kuabudiwa kwa haki, na wewe tu ndio unaostahiki kuombwa. Sisi waja wako tumekutana leo hapa kwa unyenyekevu mkubwa kabisa na kwa heshima kubwa kabisa. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, Mola wetu, mlezi wetu, Bwana wa viumbe wote, Bwana wa ulimwengu na vilivyomo katika ulimwengu, tunakuomba uubariki muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Ewe Mwenyezi Mungu, muungano wetu huu kwa sasa umetimiza umri wa miaka 59. Ni umri mkubwa sana, nasi kwa pamoja Watanzania wote tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuhudumisha na kuubariki muungano huu mpaka kuweza kufikia umri huu mkubwa kabisa wa miaka 59. Tunasema alhamdulillah. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendelee kuulinda muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendelee kuhudumisha muungano wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendeleze upendo na umoja ulioko kati ya Watanganyika na Wazanzibar. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba uwabariki na uendelee kuwapa malipo yao waasisi wa muungano huu. Walipe kila jema ambalo wewe unaliona ni jema uwape, akiwemo rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye kwa kushirikiana na rais wa Zanzibar hayati au almarhum rais wa Zanzibar Abeid Aman Karume. Waasisi wawili hawa tunakuomba Mwenyezi Mungu uwalipe kila jema. Kama walioko hai wajalie afya njema, na wale ambao wako mbele zako Mwenyezi Mungu wewe uwarehemu. Ewe Mwenyezi Mungu, na walioko hivi sasa ambao wanaendeleza muungano huu, akiwemo rais wetu mpendwa Dr. Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Tanzania, akiwemo vile vile Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wape kila afya njema, wape moyo wa subira na kudumisha muungano ulioko kati ya Tanganyika na Zanzibar. Na kila adui wa muungano, wewe Mwenyezi Mungu ndiye unamjua, basi umshinde kwa dhamira yake. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa haki, endelea kulinda umoja wetu wa Tanzania na mshikamano wetu wa Tanzania. Lakini kubwa kabisa, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, endelea kuilinda na kuidumisha amani iliyoko Tanzania. Bila ya amani hatuwezi kufanya chochote. Tunakuomba uendelee kumpa afya njema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya miaka 2 hii Na mambo makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndani ya miaka 2 hii Tanzania imepiga hatua kubwa kabisa. Hivyo tunakuomba umjalie aendelee kutuongoza kama alivyotuongoza katika miaka 2 hii. Kheri na baraka zizidi na neema zizidi katika Tanzania katika muda wake uliobakia. Endelea kumlinda yeye, endelea kumlinda Rais wa Zanzibar, endelea kumlinda makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, endelea kumlinda na kumhifadhi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na uendelee kulilinda Baraza la Mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu na wote ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwaongoza Watanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuletee baraka na kheri katika nchi hii na utuepushe na kila balaa na shari katika nchi hii. Utupe mvua zenye rehema, mvua zenye baraka, utuondoshe mvua ambazo zitaharibu miundombinu na kuharibu mazao. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa haki, sisi waja wako tumekusanyika leo hapa, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa kabisa uendelee kuwalinda viongozi wetu wote wa serikali, wa vyama vya siasa, lakini bila ya kuwasahau viongozi wetu wa dini, akiwemo kiongozi wetu mkubwa kabisa katika dini yetu ya Kiislamu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Wangwana. Mwenyezi Mungu uendelee naye pia kumpa afya njema yeye na wote wanaomsaidia katika kuwaongoza Watanzania, wakiwemo masheikh wa mikoa, masheikh wa wilaya na wote ambao wako katika kazi ya kuwahudumia Watanzania. Ya Rabbi, na huu umoja wetu ambao umekusanyika hapa wa dini mbalimbali uudumishe, uudumishe umoja huu na ubariki umoja huu, lakini bila ya kumsahau mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri, yeye pamoja na shekhe wetu mkuu wa Dodoma, wape kila aina ya kheri, waepushie kila aina ya shari na mabalaa, na ubariki mkoa wetu wa Dodoma kwa neema mbalimbali ambazo sisi tunazozijua na neema ambazo sisi hatuzijui, na utuepushe katika mkoa wetu huu wa Dodoma na kila aina ya fitna na mabalaa, misukosuko na mitihani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuibariki nchi hii, endelea kuubariki muungano wetu, endelea kuulinda muungano wetu, na uendelee kuilinda amani, utulivu na umoja tulionao wa Tanzania pamoja na mshikamano wetu. Tukubalie maombi yetu haya, tukubalie dua yetu hii kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumeumaliza juzi tu, na kwa baraka ya saumu walizofunga Waislamu wote katika nchi hii, na kwa baraka ya saumu waliofunga Wakristo wote katika Kwaresma ambayo imemalizika muda si mrefu. Ewe Mwenyezi Mungu, tukubalie dua yetu hii kwa jaha na hishma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jaha yake na hishma ya Bwana Mtume, yote tuliyoyaomba hapa Mwenyezi Mungu tupokelee na utujibu. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Ya muyassira kulla asir, ya muyassira kulla asir, ya muyassira kulla asir, yassir alaina kulla asir alayka yasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka min alkhayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, birahmatika ya arhamar.
Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Fasalli allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu uishie milele, mfalme wa wafalme, Mungu juu ya miungu yote, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ambayo uliipanga na ukaiweka sisi watumishi wako wa kiume na wa kike kuwepo mahali hapa ili tuweze kuomba kwa ajili ya nchi yetu, ustawi wake, lakini pia kukemea yale ambayo tunaona ni hatari kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Baba, ninatamani kuja mbele zako katika jioni ya leo nishukuru kwa ajili ya mambo yote ambayo watumishi wako wamesimama mahali hapa na kuomba kwa ajili ya nchi hii. Asante kwa ajili ya viongozi wote wa nchi hii ambao tumewataja na kuwaombea. Tunaamini ya kwamba Mungu, yote tuliyoyatamka mbele zako yamekuwa yetu. Baba mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu, tunakushukuru kwa ajili ya vyombo vya ulinzi na usalama, tunakushukuru kwa ajili ya hali ya hewa, tunakushukuru kwa ajili ya mambo yote mema ambayo watumishi wako wameyaomba mahali hapa. Baba, tunataka kuja kwako kwa shukurani tukisema asante kwa sababu yamekuwa yetu. Lakini Mungu wetu, hatutaacha kutaja bunge letu tukufu ambalo linakaa na kupitisha mambo mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa nchi hii. E Bwana, tunakusihi uwasimamie, wawezeshe Mungu, ili katika yote wanayopitisha kwa ajili ya ustawi wa nchi hii yakawe katika mapenzi yako, ili Mungu amani ya kweli itokayo katika kiti cha enzi ikatamalaki juu ya nchi hii na ustawi wake ukawe ni haki na kweli, kwa kuwa unatokana na wewe. Asante kwa ajili ya mahakama, kwa sababu utaenda kusimamia mahakama zote, wanasheria na vyombo vyote vya sheria ambavyo vinaenda kusimama na kutenda haki katika nchi hii. Baba, wasaidie, neema yako ikaambatane nao, ili kwamba yote wanayopitisha, yote wanayoamua yakawe katika mapenzi yako. Hivi ndivyo tunavyoamini ya kwamba nchi hii itaweza kustawi na kisha amani itatawala katika nchi hii. Baba, tunarudisha sifa, shukurani na heshima na adhama vina wewe peke yako uwezaye kutenda mambo yote haya makuu ambayo tumesimama mahali hapa na kuyaomba. Baba, tunakushukuru kwa ajili hiyo. Lakini asante kwa sababu yale yote ambayo watumishi wako wamesimama mahali hapa na kukemea, tunajua wamekemea wakisimama katika kauli ambayo iko katika neno lako. Wewe ndio ukataaye ushoga, wewe ndio ukataaye ubasha, wewe ndio ukataaye usagaji. Baba, tunaamini mambo haya yamekoma kwa kuwa tumeomba kwako. Asante kwa sababu unakomesha mambo haya katika nchi hii, na kisha nchi hii tunaitazama kwa macho mapya kwamba ni nchi itakayostawi na kuneemeka kwa neema kubwa na ndogo zote zitokazo katika mkono wako, kwa kuwa sasa utaenda kusimama na nchi hii ili ipate kustawi sawasawa na mapenzi yako. Tunajiacha mikononi mwako Mungu, hata tutakapoondoka mahali hapa, neema yako iambatane nasi sisi sote. Enda na watumishi wako katika kutenda kwetu kazi na kutekeleza majukumu yetu ya kiimani ya serikali. Bwana wa majeshi, ukatusimamie ili yote yakatendeke katika